Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, hapa kuna mwenzetu kaota ndoto, kasema hivi kwamba mtumishi, mimi niliota natembea usiku maeneo ya kijijini, kuna mbalamwezi inamulika sana na kuna watu nilikuwa nao, lakini ghafla akashushwa kutoka mbinguni kuku mkubwa kama bata mzinga mweupe anawaka, nikamdaka, lakini ghafla akaniponyoka na kuanza kukimbia. Nilikimbiza bila mafanikio, akachanganyika na kuku wengine, nikastuka. Ina maana gani? Kwanza, kutembea maeneo ya kijijini na kuna mbalamwezi ina maana kwamba hata kama unapita sehemu ambayo haifai, lakini mwangaza wa Mungu uko upande wako na unakuangazia. Lakini pia unapoona ghafla kuku anashushwa kutoka mbinguni ambaye ni mkubwa kama bata na ni mweupe, ishara ya kitu cheupe huwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kipindi Yesu anabatizwa na Yohana, njiwa mweupe alishuka akakaa kwenye bega la Yesu, na Mungu mwenyewe akasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Sasa yule kuku aliposhushwa, hiyo ni baraka ya Mungu, neema ya Mungu. Na maana Mungu alikuwa amekubariki, ina maana Roho wa Bwana alikuwa amekushukia, Yesu mwenyewe alikuwa amekushukia, lakini ukamdaka na akakuponyoka. Ina maana kwamba unaomba, lakini majibu ya maombi ukipewa huwezi ukayatunza. Nikiwa na maana gani? Kwa hiyo lazima uchunguze maisha yako, unaishi maisha gani? Je, ni ya kuweza kuzibeba zile baraka za Mungu? Kwamba Mungu amekuwazia mema, anataka kukubariki na amekubariki, lakini baraka zinapokonyeka kwako kwa sababu ya kukosa umakini, kwa sababu hauombi, kwa sababu haujiweki karibu naye, lakini pia kwa sababu ya mambo mengi au watu wasio sahihi umewaweka kwenye maisha. Kwa hiyo chunguza maisha yako, kwa nini baraka za Mungu zipokonyeke kwenye maisha yako? Kwa nini usifanikiwe? Kwa nini usifike mbali? Kwa hiyo anza kuchunguza. Mungu anataka uanze kuchunguza maisha yako, vitu ambavyo vinakufanya kwamba anapokuwa amekubariki zile baraka ziweze kukaa. Ndo kama vile unafanya biashara, unapata pesa, hujui inaenda wapi. Unaanzisha safari, unataka kusomea kitu fulani, unashangaa ghafla kitu kinayeyuka. Au unaanzisha safari fulani, unashangaa kila unachokianzisha hakifanikiwi na kinaharibikia njiani. Ndo kama hivyo kwamba unashangaa sasa kikishaharibika unaanza kuhangaika kukitafuta, lakini unashangaa mwisho wa mwisho unakata tamaa na unashindwa kabisa. Kwa hiyo Mungu anataka uongeze umakini, uwe karibu naye ili baraka akikubariki zikae na Mungu akuinue zaidi. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.